Kwa njia ya WhatsApp wanaongea naye, vipi ndugu wangu unaendeleaje? Yeah.
Sauda, vipi hiyo wazo la K2?
Mimi simu ninayo.
Sawa, lakini sasa unajua hiyo simu ni ndogo, inawezekana hata mawasiliano sometimes yakawa magumu kutokana na watu wengine wako mbali, labda mtu anaweza kawa Oman anataka kupa connection ya kazi, hawezi akakupata kupitia simu ndogo, labda akubali kutumia kutokana na gharama za kukupigia wewe, na mwezi mkaongea muda mrefu mkaelewana. Kwa hiyo simu kubwa nahisi kama itakusaidia zaidi. Yaani kwenye
Mimi nakusaidia tu. Hii simu pia itawasaidia watu wengi. Ipo hivyo yani. Umeelewa? Umeelewa Sauda? Sio kwamba nina nia mbaya wewe unafikiria huyu bwana atakuja kunini hapa. Na mimi sitochukua namba yenu. Mimi nitawachia simu na sitaki namba zenu, ila mimi nitakuja kuwaona.
kidi unayo sio? Labda
Nayo lakini sitochukua namba yake huyo.
Sauda.
Yeah, hivyo yani.
Hapo ni sawa. Sauda, vipi hapo?
Sawa.
Basi mimi nashukuru sana kwa kuweza kubali. Unaweza kumkabidhi basi. Mfumo mimi nitaligaramia.
Si ndio natumia ndio kama hii yenyewe.
No, hii haizingiliani kabisa. Hii ni Android. Hii ni Type C. Ama angalia vibaya. Ni Android, okay, sawa sawa, ni Android. Nimeangalia vibaya. Sawa, hata kama ingekuwa ni vipi, chaji unayo? Ya kawaida.
Unayo.
Unayo. Lakini pia uko ushauri simu ni kabisa kwa pokea simu ili uweze kuwa katika mahusiano kiurahisi zaidi. Namba zako za simu nataka nizifahamu. Kama utakuwa mwepesi kuweza kukubali kuweza kuzitaja, basi itakuwa ni vizuri zaidi. Kama kutakuwa na watu wameguswa kwa namna moja ama nyingine, basi waweze kuangalia namna gani waweze kukusaidia. Mimi natamani sana uweze kupata kazi ya kwa ukubwa ili kuweza kuhangaikia pia swala la
Sawa. 85
Nirudie tena.
06 85 66 95 15.
Sawa. Hiyo ni namba yako. Basi mimi naomba kuanzia leo jitahidi sana iweze pia kupatikana kwa WhatsApp. Sawa. Interview pia kuna watu ambao inabidi kukaa naye hapa kwa ajili ya kuweza kumrekebishia. Maana inawezekana yeye ni mgeni.
Ndio msaidia kila kitu.
Ushakutumia smartphone?
Hapana.
Basi tutamsaidia ndugu. Au utajisikia vibaya nikikuacha na K2. Kama itakuwa ni vipi basi naweza nikakaa kwa mradi wewe pia
Nayo.
utakaa naye. Basi sawa. K2 una lipi la kuzungumza?
La kuzungumza kubwa zaidi na zaidi. Yaani kikubwa yani. Tuanze kumtafuta huyu Alidi kwanza. Mimi nitaacha shughuli zangu nianze kumtafuta huyu bwana mdogo, tujue ipo chaka gani.
Na pia kikubwa tufanye tuwachangie ndugu zetu. Changia sio hela, sio hela tu, hata kazi. Unaona?
Yaani hicho ni kikubwa sana.
Yaani kikubwa hiyo kazi, yani
Na pia
kazi ya ndani ndio itakuwa
yaani changamoto kwamba ile unajua kazi za ndani.
yani changamoto kivipi?
Au changamoto kivipi?
Yaani kwanza kazi za ndani zina mambo mengi. Alafu cha pili siwezi nikakaa mbali sana na kakaangu.
Ninachokiona kama kungekuwa na uwezekano kwamba anapata biashara yeye mwenyewe bana afunguliwe hata ka
Biashara gani ambayo una uzoefu nayo, unaweza gani ambacho unaweza ukafanya kipo ndani ya uwezo wako kwenye akili yako?
Hiyo najitahidi.
Maandazi unaweza kupika?
Mandazi siwezi kupika.
Kwa nini usiweze kupika maandazi? Kwa hiyo miogo unaweza kukaanga kijiweni, mtu atafutiwe kijiwe uanze kupika miogo. Au nako kuna kipengele hapo.
Ngetu niuze.
Kigenge?
genge la kuanzia. Ngoja tuangalie pia mawazo ya wana King. Kwa hiyo lolote lile, mfuatiliaji wa KingPoa TV, utatuandikia comment zako hapo chini, itakuwa sawa kabisa.
Sawa.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu kwa kile ambacho umeweza kukifanya kwa siku ya leo. Ni kidogo lakini ni kikubwa. Maana hii simu ingekuwa ni nini ungetumia mwenyewe hapa ndugu zako imeguswa na bibia.
Kwa upande wangu sina shida yoyote. Tatizo lilonikuta lile ni tatizo kubwa sana. Siwezi nikaanzisha kitu kingine tena.
Mpaka alama tunaiona mpaka leo.
Wewe acha tu. Siwezi nikafanya chochote kule. Nitakuwa katika sekta ambazo za kuwasaidia tu ndugu zangu, na mimi Mungu akipenda nikiingia katika masuala sasa kutaka kufanyaje? Kuoa. Mashallah nitaoa. Mpaka sasa hivi ibada nafanya. Nimeacha upuuzi wote, nafanya nini? Ibada. Yaani uzinifu sitofuatilia, yani sekta hiyo ya uzinifu sitaki kabisa kusikia.
Kwa kuoa ikifika time
Muda ukifika inshallah.
mchumba tayari ushampata.
Mchumba bado sijapata. Mchumba bado sijapata, lakini Mungu akipenda mwaka huu ukiisha ndio nitaanza process za kutafuta. Nitaambia wakubwa wangu au kuna marafiki ambao nitakao kaa nao bana, nikipata sehemu naanza kutoa posa tunaoa. Mbona muangalia huyu?
Hapana, sio kama namanga. Yaani angalia kwa sababu naona leo kidogo
Alafu mbona sasa kama na mafua mafua. Unaumwa?
Mafua yananisumbua.
Okay.
basi mimi naona kama hatuna wachezaji wa KingPoa TV, kikubwa ni kumkabidhi mahindi ambayo tumeweza kuyashuhudia. Hebu okay, Wanyakyusa ni ndonya zile. Sawa. Basi shukrani sana.